Mambo ni aje? Mambo ni vipi mtu wangu, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Sasa leo hii nikaamua nikusogezee taarifa ambayo inayomhusu Bidada Zuchu kupitia ile zawadi ambayo alompatia mpenzi wake Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote, ambayo kama wewe ulikuwa hujui ni zawadi gani. Sasa Bidada Zuchu alimpatia Diamond Platnumz zawadi ya saa, na hiyo saa ni ina madini ya goldi, na hiyo saa ilionekana wamevaa kina Jay-Z, yani wale wasanii wa mambele huko ndio ambao wanavaa hiyo saa. Kwa ni saa ya bei ghali sana, lakini Bidada Zuchu ameonekana akimpatia Diamond Platnumz mpenzi wake kama zawadi ambayo aliyomwandalia siku hiyo. Sasa kupitia mitandao ya kijamii wengi sana wakawa wanajaji hiyo saa, yani imeonekana kama vile copy fulani. Maana hapa Bongo kuna wauni ambao wakicheki tu kitu wanajua hiki ni feki na hii ni original, lakini wengi sana wamekuwa wakijitokeza na kusema kuwa OG sio hiyo, yani ile saa ambayo Bidada Zuchu amempatia Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote ni saa feki. Kufuatia ukurasa wa Mange Kimambi wa Instagram, yeye ameandika mengi sana, na nikianza kumsoma Mange Kimambi hapa kufuatia tukio hilo, ameanza kwanza na kudadisi kidogo, akasema jamani, ndoa zimekuwa ngumu mno siku hizi, wanaume wamekuwa wabishi kuoa, inabidi tuwape zawadi ndo watuoe. King'ang'a anamnunulia zawadi mpenzi wake, nyie nalia kwa namna gani kama hivyo. Bidada Mange Kimambi akaanza kwa kuandika hicho, yani yeye ameguswa sana na huo mchango wa Bidada Zuchu katika kumpatia zawadi mpenzi wake wa saa hiyo ambayo ina gharama kubwa sana kwa mwananchi wa kawaida tu hauwezi ukaipata. Sasa yeye Mange Kimambi pia ameendelea kuandika kwa kusema, alafu naombeni mkagugo bei ya hiyo brand ya saa, mtakaa chini, hizi saa tena za madini ya goldi wanavaa kina Jay-Z na Waarabu wa Dubai. King'ang'a hata imbe miziki miaka 10 hana hela ya kununua hiyo saa. Siwezi kusema ni vamba, maana sina knowledge ya saa feki, maana mi sio mtu wa saa, ila zile peji za kuomboa saa feki dakika 2 tu wange confirm ni vamba. Mi saa hata moja sina, hata saa cheap sina, maana sina interest na saa, so nitakaa kimya ila kwa bei tu ya hii saa naweza kubeti benki akaunti yangu yote kuwa ni vamba. Kwa bidada Mange Kimambi yeye ana uhakika na saa hiyo, lakini yuko tayari atoe pesa zake zote ambazo zilizokuwa katika akaunti yake ya bank na kuweza kuweka kama vile beti, yani wabeti kuwa ile saa feki. Pia vivyo ameendelea kusema ila Diamond mjanja kinoma. Haya, zumu uso wa saa. Yani hapa kawaomba wazumu ile saa, zile peji za kukagua saa wasiweze kuikagua vizuri, kwa sababu hii video Diamond Platnumz alivyoiposti hakuzumu saa, yani alitoa tu kwenye kibox ambacho hicho kibox kimeonekana na mastaa mbalimbali ambao wote wanaomiliki hiyo saa ni kibox cha design moja, lakini Diamond Platnumz alivyoitoa na kuiweka pembeni, lakini hakutaka kuifungua ile saa watu waone saa ikoje, na japokuwa alifungua lakini hakuzoom kile kilichokuwa hadharani zaidi, lakini watu tu wameionea tu saa ya juu juu. Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa happy kinoma noma. Sasa bidada Mange Kimambi pia naye ameendelea kuandika kusema eti Dai awe na packet ya ukweli tena ya madini, alafu asifanye revenge vile peji za saa zinapostigi kwa saa feki, alafu individual apate uwezo wa kuwa na packet ya madini zeni asiposti vizuri ili atukomeshe. We, hakuna kitu kama hicho. Hii saa ingekuwa ya kweli angeposti mpaka peji ya Wasafi ili mradi tupate adabu. Hiyo saa ingefanyiwa promotion utasema imetoka ametoa albamu, sio hivyo?
Wanaficha ficha, hawaizoom wajanja wa, ambapo hapa amewataja wale watu ambao wanazifahamu hizo saa na kuorodhesha peji zao ambazo hapa Bidada Mange Kimambi ameziandika kwa uzuri kabisa, omba kuwa watoe kasoro kupitia hiyo saa. Sasa kufuatia alichokiandika Mange Kimambi, lakini sio mmoja tu ambaye alijaji hiyo saa. Comment za raia wengi sana wameonekana wakiwa wameijaji hiyo saa na wengine wakikubaliana kuwa ni kweli Diamondplatnumz kama angechukua saa original leo hii angeshaifanyia promotion sana na kuionyesha sana, lakini mwisho wa siku alifungua tu kwenye kibox na aliionyesha bila kuzoom na moja kwa moja akaonyesha sura ya tabasamu na kumshukuru bidada Zuchu na amependa, na leo hii wametuletea zawadi ya saa ambayo kampatia mpenzi wake, lakini saa hiyo imekuja kuonekana kama vamba fulani hivi machoni pa watazamaji ambao wameona hiyo clip. Nikianza na comment ya kwanza, huyu wa kwanza naye anasema mimi kama Mchaga nikiona mwanamke anahonga ni sawa na kutazama movie moja ya kutisha namna hiyo. Sasa hapa naye Mange Kimambi akareply kwa kucheka sana. Huyu mwingine anasema amenifunika lazima ni vamba, yani amefunika lazima ni vamba, itakuwa ni Patel na sio Patek. Bidada naye katoa maoni yake kama kinamna hiyo hapo. Huyu mwingine anasema sasa kama mtu anadanganywa vizuri kwa nini asitoe zawadi? Huyu mwingine ameweka tu emoji ya kucheka. Kwa wengi sana wametoa maoni yao, lakini huyu mwingine anasema usanii kazi. Huyu mwingine anasema ila King'ang'a umemkosea nini dada wa taifa? Huyu mwingine naye akawa anahoji, lakini huyu mwingine anasema naogopa kucomment kuhusu hiyo saa. Huyu mwingine anasema kuna Patek original kuanzia dola za Kimarekani 20 na kuendelea, which is very. Huyu mwingine anasema kumhonga simu alafu naye Diamond kahonga kwa lighter. Hii inaitwa mix bias. Mwingine anasema mi sina hela ila ningekuwa nazo boyfriend wangu angekuwa anachapwa na zawadi alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, yani mpaka mashariki, kote kote angekuwa anachapwa zawadi tu. Kwa wadau mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia tukio hili ambalo bidada Zuchu amelifanya kwa kumpatia mpenzi wake wa Diamondplatnumz yani hapa nazungumzia zawadi ya saa ambayo zawadi hiyo alikuwa nayo amempatia siku za hivi karibuni. Ni kama hivyo ambavyo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kufuatia saa hiyo ambayo Diamondplatnumz amepatiwa na mpenzi wake, lakini wengi wanahisi kuwa hiyo saa ni vamba. Sasa na wewe unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia hiyo saa, yani saa ambayo alivaa Jay-Z, ambao wasanii wa mbele na watu wa Dubai, Waarabu hususa wanaonekana wengi sana wakivaa. Je, Diamondplatnumz na Zuchu. Zuchu ana uwezo kule kumnunulia saa ile ile ambayo ilionekana Jay-Z amevaa au ni vipi? Au na wewe ni mtazamo wako unasema maisha ya kistar. Nini maoni yako, nini mtazamo wako, unaweza ukatuandikia. Lakini pia cha msingi na cha mfereji usisahau kucomment, kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi muda wote.